Yeah, of course, kitu cha kwanza nataka kushukuru Mwenyezi Mungu that of course tumekuwa na safari ndefu zaidi, si plan ambayo tulikuwa tumepanga, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuliweza kusustain game ya leo against Azam. I think kwa sisi wakati tulipata ile bao ilikuwa inafaa game liishe vile, na think kulikuwa na sloppiness katika wachezaji wangu kwa ile restarts ambayo ilianzia pale katika wide area, wakakubali free player akue katika near post, ambayo ni jambo ambalo tumelifanyia kazi na planning yetu. Ukiangalia leo sana sana Azam ni timu ambalo liko katika momentum wako, ukiangalia katika league standing wako na plus 25 goals. So you have to respect the team kwa sababu wako na good momentum katika Premier League yetu. Wakati huu timu ile iko in form ni hii Azam ambao unaona, kwa sababu Simba na Yanga wanacheza Continental na kisha wanacheza league. So unaona Azam na nani Simba na Yanga wanajisukuma extra hard because wako na more playing days, so wako na little bit of fatigue. However, unapata Azam wako na good momentum, good flair. Ukiangalia wako na double field, wana train hapa na wako na field nyingine pale, zote zimemakiwa vizuri, good geography, good understanding. So Azam wako na plus 25 goals. So today kenye umewitness katika Azam Chamazi, umeona Coastal Union defense against Azam attack. So reality ni which team is getting the first goal? Coastal Union. The reality is we could have kept it 0-0. We don't concede the goal, winning the game. So the reality is my player, I congratulate my players, but I'm not contented with the goal that we conceded. However, here is the issue. You come to Tanga. In Tanga, we are very good people. We give every team all the time they want to train on the field. I come in Dar es Salaam, my team, Coastal Union, have not trained 2 days. We have not trained 2 days, my friends. What you see today in front of you. How can it be sad enough? But you come to Tanga, we give the field throughout. My team today played the match today, 2 days no training. How sorry can you be? But thank you very much. I'm playing an inform. Azam is a very informed team. Fantastic. They did a good job. They are up to it. I envy them. Wako kwa katika, I envy their football. They are playing so well. The attack is smooth. They understand the game. They play the game. The players, they are intelligent. So what you saw today simply is attack against defense. And this is the reality.
Coach, unasema huja train Shida ilikuwa ni nini?
2 days. Yes. Of course, you go and find out. I don't go into detail. So thank you guys. You're good. Thank you.